Hello guys, mambo vipi? Kwa jina naitwa Queen, natazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mrembo, au sio? Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani hii sura itakuwa sio ngeni kwa upande wako. Ni moja ya wachekeshaji ambao wanafanya nafsi za watu kulizika, lakini tukaona isiwe kesi bwana, kwa nini tusimtafute tuweze kupiga naye stori mbili tatu, tumfahamu maisha yake halisi yapi, au sio bwana? Na pia inakuwaje kwaje, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema?
Kwema.
Da, sio nisemaje.
Kwa nini?
Yaani wewe jinsi ninavyokuona naona nashinda hata kuongea.
Ongea tu.
Niongee.
Eh, nakupenda pia.
Nakupenda. Jamani asante sana. Vipi lakini mrembo?
Poa. Poa.
Naogopa lakini unashangaa unanipenda afu ukanichukua moja kwa moja.
Eh, nikikupenda nakuchukua.
Unanichukua?
Mm.
Jamani jini Latifa kweli?
Kweli.
Mimi naogopa majini lakini.
Usiogope, ni vitu vya kawaida tu. Mm.
Vitu vya kawaida kwa upande wako lakini.
Mm. Eh.
Vipi lakini unaitwa nani na harakati za kuigiza zimeanza lini?
Mimi naitwa Janeti Benson Mwakasege, lakini kwa jina ninalotambulika sasa hivi la uigizaji, Jini Latifa.
Jini Latifa.
Eh.
Jini Latifa.
Jini
Kwa nini Jini Latifa?
Basi tu. Eh.
Ndio sina ambao umecheza.
Eh, ndo sina nilocheza. Nimetumia jina hilo.
Okay. Umeanza kuigiza lini? Na ilikuwaje kwaje? Na nani aliyekuvutia kazi ya sanaa?
Mimi kuigiza nimeanza wakati mdogo. Nilikuwa napenda sana. Nilikuwa nampenda Elizabeth Michael.
Elizabeth Michael.
Nilikuwa nampenda kipindi hicho anaigiza mimi mdogo. Na yani nimeanza kujulikana sasa hivi. Namshukuru Mungu, director kanidirect mpaka nimejulikana sasa hivi. Hata nikipita sehemu mtu anakuita Jini Latifa kwa sababu yake.
Umeanza kuigiza lini?
Sasa hivi nahisi naelekea miezi miwili.
Ulipoanza? Kumbe sio muda mrefu.
Sio muda mrefu.
Si una bahati?
Kawaida.
Maana nimepiga story na Violet hapa kanambia bwana mimi nimeanza kuigiza toka 2018. I think ni 4 years hadi sasa hivi ndio amekuja kujulikana.
Eh.
Lakini wewe miezi miwili tu. Okay. Ulivaa husika haswa kabisa.
Asante.
Ulivyopewa ile sini ya kuigiza kama wewe ni jini, ulichukuliaje na vipi kuhusiana na wewe mwenyewe ulikuwa unahisi utafiti?
Nilichukulia vizuri ila nilikuwa ninawaza pale wanapopotea, sio wanafanyeje. Sasa nitafanyaje? Lakini director mwenyewe ndo alitengeneza mpaka nikawa vile.
Na mambo yakawa mazuri.
Yakawa mazuri.
Kitu gani kiliongezeka kwako?
Kitu gani?
Kiliongezeka kwako hata unashoot ile
Confidence.
confidence. Okay. Na ukajihisi kwamba da kweli ninavyoweza.
Unajua mara kwanza unaogopa ogopa, lakini zidi unavyozidi kukaa na director unazidi kuwa na confidence.
Okay.
Hivyo. Mimi nafuatiliaga comment.
Okay.
Nasoma sana comment za mashabiki. Zingine zinafurahisha, zingine zinakwaza, unavumilia kwa sababu ni mashabiki. So kwamba eti kisa umepatia usikosolewe, hapana. Kuna sehemu mtu mwingine anaona huyu mbona kacheza kawaida, mwingine anaona amecheza vizuri. Unakubaliana kila kitu.
Okay. Da. Vipi baada ya kucheza ile sini, watu gani ambao walikupongeza na akina nani walikukosoa na watu gani waliona da huyu jamaa huyu kama anazingua?
Kusema kweli kukosolewa sijaona sana, sijaona. Ila kupongeza, napigiwa simu mamangu huko Mbeya, ananiambia nimekuona umefanya vizuri. Ndugu zangu, kuna wengine comment naona, ananiambia amejitahidi hivyo.
Okay. Na vipi marafiki zako?
Marafiki zangu nao wananisifia. Muda mwingine rafiki yangu anachukua, unajua kuna watu wengine ukiwa hivi kawaida mtu anakunyali, anakupotezea. Lakini sasa hivi mtu ambaye alikuwa ananipotezea ananipigia simu, nimekuona yupo Musoma, kwa nimekuona ananiposti. Anakuambia kabisa kuna mtu anamwambia nakujua kakataa, naomba nikupigie video call akuone hivyo.
Anajifanya naye anaongea na star. Ushakuwa star tayari ndugu yangu.
Namshukuru director, yeye ndo kila kitu.
Okay. Vipi kuhusiana na mpenzi wako baada ya kuona umepewa ile sini ya jini, au sio bwana? Kwa sababu ile pale inahusika kabisa kwenye mapenzi. Mpenzi wako hakuogopi?
Aniogopi. Aniogopi.
Hakuogopi? Kwa nini hakuogopi?
Tu jamani, si anaona ninaigiza tu. Aniogopi.
Haoni kama una chembe chembe kweli za kuwa na jini Latifa?
Hawezi kuogopa. Hawezi.
Maana majini yanakuwaga hivi hivi, wanaishi kama binadamu, mwisho wa siku usiku wanafanya yao.
Hapana bwana, hawezi kuniogopa.
Vipi ile sini umecheza asilimia kubwa makaburini? Vipi hofu za makaburini? Kitu gani ambacho ulikuwa unaki?
Nilikuwa naogopa. Muda mwingine tunapopita kwenye makaburi nahisi kama kuna kaburi lingine lina shimo, nitatumbukia na nyata, nashikilia pembeni, lakini kumbe sio.
Okay. Na kabla ya kuigiza kwenye makaburi, ulikuwa umepewa liaso kwanza kama utafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu inaonekana kwa asilimia kubwa wanawake wanaogopaga sana makaburi.
Niliona madirekta wanapita, nikaona mbona wenyewe hawazami. Kwa nikaa nawafuata wenyewe.
Kwa hicho ndio kilikupa moyo.
Kwa sababu wenyewe ndo chambo. Wakitumbukia wale mimi nitarudi nyuma.
Ule uhusika uliovaa, asilimia kubwa majini kweli yapo ya namna hiyo. Vipi, uliwahi soma sehemu kwamba nitakuwa hivi nitakuwa hivi? Yani uliwahi soma sehemu kwamba majini yanaisha kwa hivi ambavyo mimi nipo?
Hapana, ndio maana nakwambia namshukuru sana director. Yeye ndio pale alinielewesha, akaniambia utakuwa hivi na hivi na hivi. Na mimi kwa sababu nilimsikiliza nikavaa husika.
Okay. Na mambo yakaenda vizuri. Hiyo ilikuwa ni sini ya ngapi kuigiza?
Sini ya pili. Sini ya kwanza, ya pili ndio nyingine ya juzi ya mwanafunzi.
Ukishaingia kwenye makaburi ya asilimia kubwa watu wengi wanaotaota sana usiku. Kwa upande wako ilikuwaje?
Niliota, nilipata shida sana. Hata hilo jina Jini Latifa linanisumbua sana.
Nakusumbua.
Naogopa.
Nakusumbua usiku.
Naogopa sana. Kuna juzi nimeingia live, watu wananiita jini jini. Afu usiku nikaota yeye, napata shida, lakini ndio hivyo.
Uliotaje?
Niliota jini.
Uliota ndio unamchukua Kicheche au uliota vipi?
Niliota kama jini kweli anakuja. Maana si nimechukua majina yao.
Okay. Tukimweka Kicheche tukamweka Kramu, ni yupi ambaye anakufaa zaidi na una enjoy sana kwa huyo kushuti naye?
Mimi Klamu sijaishuti naye. Na enjoy sana kuwa na Kicheche. Kwa sababu Kicheche hata kama una stress vipi, lazima ucheke. Kwanza unachukua muda sana kwanza kushuti muwe serious kwa sababu anachekesha.
Okay. Oh, una enjoy kabisa ukiwa na Kicheche.
Sana ni sana.
Ukimwangalia unafikiri ni mtu wa namna gani?
Ana akili timamu, ile ni kazi.
Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Kila mtu ana play part yake. Yule Klamu ana play part yake, Kicheche ana play part yake.
Wewe inakuia ugumu kiasi gani unavyoshoot na Kicheche, alafu sasa upo katikati ya sini unatamani kucheka na ukimwangalia director amekaza.
Kama tu hiyo ya jini pale nimesimama kwa mganga, pale nitamani kucheka. Kwa sababu Kicheche alinichekesha. Na kwa mtu yoyote lazima akiwa na Kicheche karibu, akiwa kwenye kazi lazima yani mcheke, mwalimu sini mwanze upya.
Okay. Wewe unakuwa unasumbua madirector.
Sasa hivyo hivyo tunajikaza.
Hawafokei.
Anafoka, anachoka na yeye.
Okay. Vipi baada ya kuonekana Jini Latifa, umefanya party, umeplay party vizuri. Watu gani ambao wanakusumbua sumbua kwa sasa hivi?
Watu wengi kama sasa hivi kuna mkaka fulani hivi ana sijui ni mtangazaji yule na anakuwa na direct watu kama hivi. Ananiambia hivi, uliza kama unaweza ukashuti sehemu nyingine. Hivyo ni wengi sana wanatusumbua, sema inabidi tumsikize director.
Wanataka uondoke.
Yani anataka niombe kwamba labda ongee naye anichukue kwa muda. Ndio inabidi nimsikize director anasemaje, kwa sababu yeye ndo kanitoa mbali. Mimi nilikuwa sijui chochote, lakini yeye kanifua mpaka nimefika hapa.
Kakutoa wapi?
Kanitoa wapi? Yani nilikuwa sijui kuigiza. Yani nilikuwa najua lakini sio sana, unajua sina confidence, naogopa kamera. Lakini yeye akaona, akaniambia hivi kamera ni ya kawaida, usiogope, sio hivyo. Sasa unaondoka tu, unaondoka hujamwambia mwenyewe, sio vizuri.
Okay. Anataka kuibe.
Unakubali kuibiwa?
Sitaki.
Vipi, kuna watu wote ambao wanakupigiaga simu, tunaopata na mimi nifanye na naweza kuigiza?
Mimi naonaga kwenye comment za TikTok watu ndo wanaongea hivyo, lakini kupigiwa simu bado sijapigiwa. Ni mara chache sana.
Okay. Maana sana watu wanakupigia simu. Na kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kwa upande wako baada ya kuingia kwenye sanaa?
Mimi napenda wasanii wenzangu. Hata nikiwa mbali nao na misi, tunafurahi, tunacheka, tunapiga story. Namshukuru Mungu tuna umoja na tunapendana.
Hauna ile leo kwa nini? Kwa vile umefahamika chapu hivi.
Hapana, yani hapa hata kama una hela, unakaa kama una hela. Yani tunapendana sana. Ndio chenye nakipenda, tuna umoja. Sehemu nyingine unajua mtu mwingine yani anaweza hata kaa na milioni, unaambia naomba niazime 10,000, kuoneana wivu mtu hakupi, anakwambia sina.